Ninakusalimu msikilizaji na mtazamaji ambaye unafuatilia masomo haya ya Teknohama. Kwa leo tujifunze mada inayohusu udhibiti wa upatikanaji. Kwa jina lingine unaweza ukasema udhibiti wa uingiliaji wa akaunti. Hii ni mbinu ya usalama ambayo inasaidia kuweza kudhibiti na kuchagua ni nani ambaye anapaswa kuweza kuona na kutumia vifaa vya teknolojia ya habari na mawasiliano. Hii ni mbinu ya usalama ambayo inapunguza hatari na vihatarishi ambavyo vinaweza vikasababisha taarifa za mtumiaji kuweza kudukuliwa kwa urahisi. Na tumeshuhudia kuna taasisi nyingi sana ambazo zinatumia mifumo ambayo inadhibiti uingiliaji wa akaunti zao. Kwa kuanza tu kwa dhana ambayo inaeleweka ya kikawaida tu, unapoingia katika taasisi yoyote ukakuta kuna geti afu kuna daftari la kujisajili, ile pia ni mfumo ambao unadhibiti uingiaji wa holela katika taasisi husika unapochukuliwa taarifa zako na kuelekezwa sasa wapi unapaswa kwenda. Kwa hiyo katika mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano pia kuna mifumo ambayo inahitaji kabla ya kuingiliwa tu kuweza kuingia katika hizo akaunti, unapaswa kufanya kuingiza username, yani msimbo, na password, yani nywila. Baadhi ya mifumo ya TEHAMA ambayo tunaitumia katika kudhibiti katika kuingia katika akaunti zetu ni mfano matumizi ya kadi ambazo zinatumika katika kufungua milango, matumizi ya alama za vidole. Kuna mashine maalum ambazo lazima utatumia alama za vidole ziweze kukuruhusu kuingia ndani ya mfumo. Kuna vifaa vingine vinahitaji macho yako, uso wako, vikishatambua uso vinakuruhusu kuingia ndani ya mfumo. Na mifumo mingine kwa kutumia nywila na msimbo, yani username na password. Na leo ndio tutajikita sana matumizi ya password, nywila katika kuingia katika akaunti zetu. Matumizi ya nywila ni mbinu ya kiusalama ambayo inashauriwa kutumika ili kuweza kutoa uthibitisho wa kuweza kuingia katika akaunti na kutumia mfumo wowote wa Teknohama. Na baadhi ya mifumo ambayo tunaifahamu kila mmoja wetu ambaye ana uzoefu wa kutumia barua pepe, kutumia Facebook, kutumia Instagram, tunafahamu kabisa kabla ya kuingia katika akaunti yako ni lazima uingize username na password. Kwa hiyo ni vema kila mtu aweke sera iliyo kali zaidi ya inayoweza kudhibiti uingiaji wa akaunti zake kwa kuweka nywila ambayo ina maneno ambayo ni tunasema ni complex, maneno ambayo ni yenye utata zaidi, ili kuzuia mtu yeyote asiweze kubashiri password yako. Na tunashuhudia katika taasisi nyingi zimelazimika zenyewe kuwalazimisha watumiaji wa mifumo ambayo imesimikwa katika taasisi hizo kuwalazimisha waweze kuweka nywila ambazo zina mchanganyiko wa maneno na namba. Ieleweke kuwa neno la siri ni la lazima, sio la hiari, kwa kila kifaa na kwa kila mfumo ambao unatumika katika taasisi. Pia neno la siri ni lazima na au ni vema libadilishwe kila baada ya siku 60, hilo neno la siri liweze kubadilishwa. Na neno la siri kwa wale ambao ni watengenezaji wa mifumo wanashauriwa waweke sera ambayo itawalazimisha kufunga akaunti iwapo mtumiaji atakosea, ataingiza kwa makosa neno la siri zaidi ya mara tatu. Hii ni swala la usalama kwa ajili ya kulinda akaunti. Mtu anaweza akawa anabashiri akaunti yako. Kwa hiyo mfumo wenyewe ulazimishe kuifunga ile akaunti kama mtu atakuwa amekosea zaidi ya mara tatu. Na ni vema unapobadilisha akaunti yako, inamaanisha kwamba unapobadilisha neno la siri, Ni vema usirudie neno la siri ambalo ulishawahi kulitumia huko siku za nyuma. Na jambo lingine katika neno la siri ni vema hili neno likawa ni neno ambalo ni tata. Neno ambalo tunaweza kusema ni complex kwa mtu yoyote kuweza kubashiri. Neno la siri ambalo ni tata lina sifa zifuatazo. Neno hili ni vema lisiwe na majina ya muhusika au majina ya mtu wa karibu kama mwanafamilia, mtoto, mke, mume. Na angalau lisiwe na tarehe za kuzaliwa za muhusika au za mtoto au za mwanafamilia yoyote. Na pia lisiwe na taarifa zile za muhimu ambazo unazijua kabisa hizi ni taarifa zako za muhimu, kwa mfano siku ya kuoa, labda siku ya kuzaliwa kwa ndugu. Kwa hiyo taarifa hizi zote ambazo ni za muhimu hazitakiwi kuwa katika neno la siri. Pia linatakiwa liwe na tarakimu angalau 8 na kuendelea, na liweze kuchanganywa na namba na maneno. Pia katika maneno liwe na herufi kubwa, uchanganye herufi kubwa na herufi ndogo. Alafu unaweza ukaongeza na namba ambazo ni maalum katika keyboard. Tunasema ni namba ambazo ni maalum ni kama ati, alama ya reli, alama ya kuuliza, alama ya dola, alama ya paundi. Yaani ukichanganya hizi alama katika neno lako la siri, unaifanya neno lako la siri la akaunti yako kuwa ni neno tata, mtu yote kuweza kulibashiri na muia vigumu sana. Tumalizie mada hii ya leo kwa kuweza kuweka vidokezo vichache vya neno la siri. Kidokezo cha kwanza, hakikisha unabadilisha neno la siri ulilotengenezewa na mfumo. Kwa kawaida tunajua unapojisajili katika mfumo, mfumo wenyewe unakupa neno la siri la kwanza, default password. Ni vema ukabadilisha lile neno ambalo umetengenezewa na mfumo. Jambo la pili, tengeneza sentensi na tumia herufi ya kwanza ya neno ya kila neno lililotengenezwa katika sentensi yako. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza sentensi inayosema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo unakuta sentensi hii imeundwa na maneno Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo kwenye neno Yesu unachukua neno herufi W, ni unachukua N, Bwana unachukua B, na unachukua N, Mwokozi unachukua M, wa unachukua W, maisha unachukua M, yangu unachukua Y. Kwa hiyo neno la siri sasa linaundwa kwa maneno, kwa herufi zifuatazo: Y, N, B, N, M, W, M, Y. Unaona? Alafu unaongezea na herufi maalum ambayo nimesema labda ati, alafu unaweka herufi labda 2019. Kwa hiyo hili neno wewe ndio utakayekuwa unafahamu Y, N, B, N, M, W, M, Y, utakuwa unajua inachukua neno Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Kwa hiyo hizi ndizo tunazosema kwamba ni vidokezo vya kutengeneza neno la siri. Kidokezo kingine cha tatu, usitoe neno la siri kwa mtu yoyote kwa namna yoyote ile. Kidokezo kingine, usiandike mahali popote neno lako la siri. Sehemu yoyote wewe usiandike, kwa sababu neno lako la siri ukiandika sehemu yoyote unaweza ukapoteza maana ya neno la siri. Usiruhusu mifumo inayokuomba utunze neno la siri. Kwa mfano, kuna browser nyingi, kwa mfano Mozilla, Internet Explorer zina tabia ya kuomba kutunza neno la siri hapa, hasa hasa tunapoenda katika internet cafe zetu. Kwa hiyo usiseme save, maana ukiclick neno save utakuwa umeruhusu kivinjari tovuti hicho, huo mfumo uweze kutunza hilo neno lako la siri, na utakapoondoka Atakapokuja mtu mwingine kutumia ile kompyuta, akiingiza tu sehemu ya kuingiza username na password, by default mfumo wenyewe utakuwa umetunza username na ana uwezo wa kuingia kwenye akaunti yako na aka access bila wewe kuwepo. Kwa hiyo usithubutu kuruhusu mfumo kukutunzia neno la siri. Kidokezo kingine, epuka kuruhusu mtu kusimama karibu yako wakati unaingiza neno lako la siri, awe pembeni au kwa nyuma, usimruhusu mtu yoyote, kwa sababu anaweza akaona neno la siri unaloingiza na wakati mwingine naye akatumia vifaa kuingia katika akaunti yako. Kidokezo cha mwisho, usiruhusu kutengenezewa neno la siri na mtu mwingine. Tuna mazoea ya kwenda katika internet cafe na kuomba wataalamu ambao wapo katika sehemu hiyo kututengenezea akaunti, na wao ndio wanaotengeneza akaunti na wao ndio wanaotupatia zile akaunti zetu kwa kutuambia utaingiza username yako na neno la siri ndio hili hapa, afu ndio tunaondoka hivyo hivyo. Kitendo cha namna ile maana yake umemruhusu yeye pia aweze kutumia akaunti yako. Mara nyingi nimeshuhudia hata watumishi wa umma wanapokuwa wanatumia poto ya mishahara, wanaenda kwenye internet cafe kwa ajili ya kutengenezewa akaunti ya kuweza kupata hati za mishahara. Maana siku hizi hati za mishahara zinatolewa katika mtandao kwa watumishi wa umma. Kwa wanapoenda kule wanatengenezewa zile akaunti na wanatengenezewa na username. Sasa unakuta unamwachia muhusika yule, siku mshahara wako unatoka, anaingia kwenye akaunti yako, anapakua ile hati ya mshahara, anaenda kukopea katika taasisi hizi nyingine. Unashangaa mwisho wa mwezi mwingine unaofuata akaunti yako au hati yako ya mshahara kwamba umechukua mkopo sehemu fulani, kwa sababu ulitoa access ya username na password kwa muhusika, na yeye ameuza nyaraka zako ambazo ni za siri kama hizo za hati ya mishahara na zikatumika sehemu nyingine ambapo ni pabaya zaidi kwa ajili ya maslahi yetu ya baadaye. Kufikia hapo, kama una swali, kuna namba ziko hapo, unaweza ukapiga kwa WhatsApp ukaweza kujibiwa. Endelea kutembelea channel yetu hii, subscribe kama umelike, share na sisi, uliza maswali kwa manufaa ya usalama wa matumizi bora ya mifumo ya teknolojia, habari na mawasiliano. Mungu akubariki.